Tunakataa mtoto. Kwa mfano sasa hivi tulipokuwa na hii COVID-19 ambayo inaendelea bado, watoto walikwenda nyumbani. Walipokwenda nyumbani kule, badala ya kukaa kule nyumbani, sasa hivi tunarusha vipindi vya radio vinarushwa, television wanarusha, na tukataka sisi watoto wakae nyumbani. Asante Mungu tulielewana katika jambo hili. Tukasema watoto wakae nyumbani wafuatilie hivyo vipindi. Kwa sababu tulichukua mfano wa vita kuu ya pili ya dunia mwaka 1939 mpaka mwaka 1945, miaka 6 watoto walikuwa hawasomi, pakazaliwa elimu ya watu wazima pale. Na leo tunavyozungumza hapa tuna kopi kutoka hivyo. Palitokea vita kuu ya kwanza ya dunia, watu hawakusoma, wakafanya kwa distant learning, ndio pakazaliwa open universities na vitu vingine vya namna hiyo. Leo tumeanzisha vipindi vya radio kwenye television vinakwenda mpaka weekend, watoto wale walioko madarasa awali wanafuatilia vipindi hivyo. Sasa iweje utuambie kwamba wewe unamfundisha mtoto kazi, una mtoto sisi tumemrudisha nyumbani ili adurusi, asome notes alizokuwa anapewa na mwalimu, ajifunze pale pale nyumbani, alafu leo tunaambiwa kwamba mtoto huyu anapelekwa sokoni, anakwenda kuuza viazi, anakwenda kuuza vitumbua, anakwenda kuuza mchicha, anakwenda kuchunga ng'ombe, anakwenda kupalilia shamba la tumbaku, au anakwenda kuvuna. Kipindi hiki tunavuna, yuko kwenye shamba la mpunga. Hilo tunakataa sisi kama mkoa, tunasema no way. Nilikuwa natoa mfano hapa Father Maziko, nikasema punda ukimpakia mizigo hivi, ukampakia akabeba mizigo, alafu ukachukua na kapunda kale kadogo ndama yule, naye ukampakia hivi, punda haondoki, anaketi, haondoki kabisa, haondoki, anakataa, punda hatoki pale. Kama mnataka nini mkajaribishe. Punda yeye anajua kwamba mtoto wangu mimi huu mzigo huu ukimbebesha huu, kwanza huyu mtoto atakufa, atavia na nini. Kwa hiyo sasa tuseme nini? Kwa hiyo punda anajua kuliko sisi binadamu. Leo tuja hapa tunakuja kuzungumza punda mpakie mzigo, nenda kabendera kachukua punda mpakie mzigo, alafu chukua na mtoto wake mpakie mzigo. Punda haondoki, anaketi, anakataa. Sasa inabidi tukajifunze kutoka kwa punda. Mtoto wetu sisi tunataka alelewe vizuri. Kama ni binti yetu wa Kinyamwezi hapa, aende afike darasa la 7. Mungu amejalia kama tulivyosema. Tumesema mtoto huyu aende mpaka chuo kikuu. Kila nyumba Mnyamwezi itupatie graduate wa chuo kikuu. Watu wanasema mkuu wa mkoa, hii habari unazungumza hapa, hatuko Kilimanjaro. Mwalimu Nyerere alituambia nini? Inawezekana, timiza wajibu wako. Alituambia it can be done, play your part. Kwa hiyo tunakataa sisi, tukakataa kabisa hapa. Na tunasema sasa hivi mtoto aachwe. Akipata nafasi ya kwenda mpaka form 4, akipata nafasi ya kwenda mpaka form 5, form 6, aende chuo kikuu. Kama ni cha hapa kwetu nchini, kama ni Oklahoma, kama anakwenda Massachusetts, aende akasome kule. Kwetu sisi hiyo ni pride yetu sisi kama wana Tabora. Na binti yetu aende kule asome, hata akipata PhD, amempata mwenzake wanasoma huko, wamechukuana huko, sasa kaishakuwa mtu mzima, anaweza akatafakari, anaweza akajaji mambo. Sasa mtoto amemaliza form 4, leo tunapata matokeo tunambana anakwenda form 5. Ukirudi huku mjamzito. Na tofauti kubwa sana unayoona kati ya jamii na jamii nyingine iko kwenye hali inayojitokeza katika umri huu unaozo. Bahati nzuri daktari amezungumza pale. Kwa hiyo tumekuwa na matatizo hayo kwa sababu sasa familia imeshatembanga pale kwenye uwezo wa kiuchumi, imeshindwa kulea mtoto pale, kutunza vizuri na kuiangalia familia. Sasa hivi tunavuna. Sasa hivi tuna mahindi, sasa hivi tuna mpunga, sasa hivi tuna viazi vitamu, sasa hivi tuna karanga kule Kaliua na Urambo. Tunalima sana karanga. Tuna ng'ombe sasa hivi wamenenepa kwa sababu wametoka kwenye mvua, wanakula majani vizuri. Usipoangalia hivi watoto hawa wanachukuliwa wanapelekwa huko wakafanya hizo kazi. Sisi tulichofanya hapa tumesema hivi, tukienda kwenye kijiji tukakuta hawakufanya haya maandamano kulani vitendo vinavyofanyika vya kutumikisha watoto shuleni, lakini wakati huo mimba za utotoni na utoro. Tunawarudisha mpaka kwenye kitongoji, tunaomba mwenyekiti utakwenda kuwahutubia watu kuonyesha udhaifu tuliokuwa nao hapa na kuonyesha namna ya kukabiliana na hali hiyo. Mkoa mzima unaongozwa, maandamano yanaongozwa na serikali. Kwa nini? Kwa sababu ukikuta mambo yanaharibika haribika hivi hivi namna hii, kama kuna watu wana hasira lazima uongoze hasira zao. Kama kuna ujinga lazima uondoke katika ujinga. Lazima tuweke pumzi mpya katika jambo hili. Na kuweka pumzi mpya katika jambo hili ni kupeana majukumu mapya. Habari ya kwamba watoto wanatumikishwa, tunafahamu wanatumikishwa. Tunafanya nini? Kwenye mashamba ya tumbaku, mashamba ya mpunga, Mashamba yote yote yaliyoko katika maeneo, shughuli zote za kiuchumi, upasuaji wa mawe, dhahabu, kule Isunga Ngwanda, unapokwenda kule Kitunda, maeneo yote tunapiga marufuku. Hakuna kumwajiri mtoto mdogo katika haya maeneo, na itakuwa hata huko kwenye nyumba za watu. Kuna watu wanakaa wanachukua watoto kisirisiri wanaweka kule kwenye nyumba zao, na watoto wanatumikishwa kule. Na sisi tumekaa hapa, mimi mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa, na watoto wanakwenda kule wanatumikishwa kwenye mashamba. Jumuiya, jamii yote lazima ilaani vitendo hivi, na lazima ikatae, iseme kwamba hii kitu hatutaki. Hilo la kwanza. La pili, kila mtu afanye kazi, kila mmoja wetu afanye kazi, kila mmoja azalishe, kila mtu. Hatutaki kusikia wewe unakwenda asubuhi eti watu wanacheza ngoma, eti asubuhi watu wanapiga muziki mororo, alafu mtu anaagiza na chupa ya bia amekaa mbele ya watu, nyewe mnaangalia kitu cha namna hiyo. Tunakataa. Bao litachezwa hapa kuanzia saa 10 na kuendelea, watu wote wakafanye kazi. Jenga uwezo wa familia kubeba majukumu yake, uchumi wao uko mzuri, uwe na hakika watoto hatatumikishwa. Ukiona serikali inakopesha watu hivi, alafu unakataa kwenda kuchukua mkopo, nenda kapime sana akili yako. Kwa sababu serikali ni serikali, serikali zakafika mahali wakasema leo ni siku ya uhuru, basi tumefuta madeni yote, habari imekwisha. Lazima tufike mahali Tabora yote iseme hivi, utumikishwaji wa watoto marufuku katika jamii ya Tabora na familia ya Tabora, na itakuwa. Mbona tumezuia haya mengine yote imekubalika? Mbona tumedili na COVID hapa 19, tukakaa hapa na corona tumekwenda nayo. Watu hawajui kwamba Sikonge haikupata maambukizi. Watu hawajui kwamba Igunga haikupata maambukizi. Watu hawajui kwamba Uyui haikupata maambukizi. Mbona tulishirikiana? Mbona tumepanda miti? Tumepanda miti hapa, watu wamepanda miti, tukasema hakuna ng'ombe kuzunguka hapa. Mbuzi na ng'ombe walikuwa wanakula ubwabwa hapa, na tui la nazi hapa, na samaki hapa. Tukakataa. Iweje leo watoto wetu wanatumikishwa hapa? Siku ya leo lazima tuambie hivi, nyanyuka ukaitende kazi hiyo, kwa sababu kazi hiyo inakuhusu, na tena uwe na moyo mkuu. That is the message. Nasema hivi, nitasimama katika nafasi yangu. Na nini nasema waandishi wa habari ni vizuri niseme ili wakitumikishwa mje mkaniulize, useme siku ile ya siku ya kuzuia ajira za watoto duniani tarehe 10 mwezi wa 12 mwezi wa 6 ulisema maneno hayo, na kila mmoja akae katika nafasi yake. Mimi ndiye niko zamu. Mimi kipindi hiki hakutakuwa kuna mtu mwingine ambaye ataitwa mkuu wa mkoa hapa. Kikisha atakuja mwingine. Kama dokta utakuwa mkuu wa mkoa, kitasema kitasoma hapo kwamba ni mkuu wa mkoa. Kama Karugendo, kama ni Maziku, kama ni Ashura, mkuu wa mkoa itasema kipindi hicho kitapimwa, kipindi hiki kitapimwa mimi. Mimi nasema nitasimama katika nafasi yangu, na nawaomba wenzangu wote katika mkoa wa Tabora tusimame katika nafasi zetu, tukatae. Acheni habari ya kuzungumza tunalani. Serikali hailani, serikali inakomesha, inazuia. Haiwezi kukaa inalalamika inasema oh, watoto wanatumikishwa na nini. No,